Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Wengine wanasema niko Chato. Kwani waliambiwa Chato huku sitakiwi kuwepo huku? Huku si ndiko nitazikwa. Nikienda Moshi kesho, napo watasema niko Moshi, nimekimbia wapi? Makao makuu yako Dodoma. Lakini hizi ni siasa za kutumia kila kitu, ni siasa. Hapa ndipo wakati watu tunatakiwa kusimama pamoja katika kupambana hili. Na mimi nampongeza sana Mheshimiwa Mbatia, namtaja openly. Ni mwanasiasa mzuri. Wakati wa vita ni wakati wa vita. Wote tushikamane kwenda mbele. Na mpaka ananiandikiaga na message, uwe na moyo mkuu, tuendelee kuchapa kazi. Ni mwanasiasa wa opposition, lakini angalau ni muelewa. Unajua kabisa kwamba huyu anaangalia masilahi ya Tanzania. Mwingine unamkuta anazungumzia Dar es Salaam wala hayuko bungeni. Leo tumeahirisha kwenda bungeni. Acha, na nimeshatoa instruction hakuna kuwalipa posho. Utalipwaje posho wakati huifanzi? Usipoenda watakulipa hao mabeberu wanaokutumia kuzungumza hayo unayotaka kuzungumza. Lakini Watanzania tusikubali kutumika. Corona haiko Tanzania tu, iko kila mahali, iko Marekani, iko Uingereza, iko Uholanzi, iko Sweden, iko everywhere, iko Japani, iko China, iko kila mahali. Sasa wasitumie hii kama base. Kwanza huu ugonjwa wala haukuanzia hapa. Watanzania tusimame imara, tushikamane, tumtangulize Mungu wetu, tuchape kazi, tusiogopane, tusaidiane ili tatizo hili tuondoke. Na wale wanaoendelea kufanya mbinu za kijingajinga kama hizi ambazo nimezisema kwamba papai nalo lina corona, kware ana corona, mbuzi ana corona, ni lazima katika scientific approaches watu lazima wafanye kazi. Ni waombe wataalamu wetu vyuo vikuu, Sokoine, University of Dar es Salaam, vyuo vyote, NEMRI na kadhalika. Huu ndio wakati wa kufanya kazi na kuonyesha integrity zenu za kufanya research kwa sasa. Lakini kikubwa, ndugu zangu wa Tanzania, tusimame imara, hili lisituyumbishe. Ninajua wapo wengine wangependa sana kuzungumza juu ya corona, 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 na naviona kuna vyombo vingine vya habari vyao ni kupiga corona tu, corona, corona, tena vyombo vya nje na huko vinavyotangazia ndio corona imeua watu wengi. Ni lazima mjiulize, kwa nini chombo hiki cha habari kinazungumzia corona ya Tanzania, hakizungumzii corona ya nchi yenyewe inayohusika, ambapo thousands wamekufa? Mjue hii ni vita ya aina nyingine. Sisi tusimame imara wa Tanzania. Corona kweli ipo, lakini isituyumbishe katika msimamo wetu na direction yetu. Tusitishwe. Na anaendelea kutoa wito kwa hasa vijana ambao wamekuwa kila siku wanaposti wakimuona mtu amekufa na corona. Marehemu jaji mkuu hapa tumehangaika naye kwa zaidi ya mwaka mzima. Si vizuri kutaja matatizo yake. Tumepeleka India, mara ya mwisho tukachukua ndege mpaka tukapeleka Nairobi. Baba yangu alikufa na kansa, lakini na jaji mkuu mstaafu naye amekufa kwa kansa. Lakini watu wamebadilisha maneno ya ajabu. Kwa hiyo Watanzania tujifunze kumwogopa hata Mungu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.